Assalamu alaikum, mambo guys. Ehe, leo nataka kuambia tu, si kuweza kutoa hii video vizuri niwaonyeshe process zote kwa sababu nilikuwa na mdozi hapo. So nataka kuambia hata ukiwa nyumbani, jua unaweza ukapika pizza. Na pizza ni pizza tu, inategemea na utaipambaje. Ukitaka kuiweka managu, ukitaka kuiweka mamboga, ukitaka kuiweka nyama, ukitaka kuweka samaki, chochote chenye unataka kuweka pizza unaweza weka kitu yoyote. So hii unga nilikanda na unga ya ngano, nikaweka hamira kidogo na nikaweka baking powder kidogo kidogo, then nikaweka ka yogurt, nikaweka mayonnaise na nikaweka maziwa ya unga na nikaweka sukari na kachumvi kidogo, sawa, na mafuta. Nikakanda unga vizuri, nikaacha unga ikapoa, sawa, unga ikapoa, then nikashape venye unaona nimeshape, sawa. Na kila kama hii ni mayai na mozzarella cheese, eh. Hii ni inaitangwa zata, na unaona iko na tusimsim zata na iko na simsim, unamwagilia tu juu na mafuta ya aloe vera una mix, then unaeka juu. Then kuna hiyo ingine sasa pizza iko na zaitun, venye unaiona iko na zaitun, iko na pilipili hoho, iko na nyanya na mozzarella cheese na ile nini inaitangwaje, kuna inaitangwaje, tomato paste ingine hapo ya cheese, sawa, ya cheese pia unaweza ukaitumia mahali popote na ukapika pizza zako vizuri. Si mtoto anaendanga huko hivyo anaambiwa na watoto wengine shuleni, oh, tulikula pizza, unashindwa unaweza toa wapi pizza. Ni rahisi sana kupika as long as wewe unajua kupika vitu za ngano. Hii unaweza ukapika. Kama mimi nimeweza kupika, wewe unaweza ukapika. Bora tu kuwe na oven. Unaona hii oven, hata si oven ati hivi ya maana, inatokanga 300 rial ya huku Qatar, na pale Kenya ziko na unaweza ukaipata na 15,000 ama 10,000, na ukiweka hapo kwa nyumba unapikianga watoto wako pizza, unapikia mume wako pizza, unawapikia pizza kama hivyo. Ukipika nyingi unakaa wiki moja haujainunua mkate na utapata umesave, na utapata ukienda kununua pizza ni pesa nyingi. So si ni heri yako ya umejipikia, umejiekea vile venye unataka. Na hizi vitu zote nimesema ati mayonnaise, nikasema sijui mayogurt, manini, kama hauna si lazima. Weka hamira, weka baking powder, kama uko na kamaziwa huwezi ukakosa, eka tu kamaziwa kako, koroga vizuri, unga tu ni kukanda, na usisahau kuweka kasukari na chumvi. Na ukitaka pia mapochopocho zingine jiekee, kwa sababu ni yako, hautaulizwa na mtu. Sasa hii kama hii ni ya Waiguru, nimepika venye alikuwa anataka. Na pia kama unanifuatilia, nilisema niko na mwanafunzi na ndio pia ninaendelea nikimfunza funza, na ndio maana sikuweza kuchukua video kwa sababu Waiguru alikuwa hapo. Juu wanatuambianga ati tufundishangi wageni vizuri wakikuja ndio wasijue kupika kutushinda, lakini mimi hata natamani ajue kupika ndio nitoke hii jikoni. Na pia mashallah mwanafunzi wangu inaonekana pia ako na ile anajua kupika, lakini tukikujanga huku tunadanganyanga hatujui kupika. So hapo usipolazimishwa kupika hatupikangi, kwa sababu kazi ya kupika Uarabuni inakuanga ngumu, kwa sababu utapika na bado uende uoshe na ufue na uiron. Lakini kama ukisema haujui kupika, wewe utaikanyaga jikoni na kazi yako itakuwa uko kuosha kilina. Lakini ukija huku ukijifanya unajua kupika, my friend, utapika na utaosha na utafanya kila kitu. Ndio maana tunasemanga hatujui kupika. Hata mimi nilikuwa nimesema sijui kupika, bahati mbaya tu ile kimoshene, nikaambia Waiguru mimi nilikuwa na kakazi kangu kama mama nitilie. So akaniambia ulikuwa unapika, nikamwambia si mimi nilisahau kama nilikuwa nimemwambia sijui kupika. Tena nikarudi nikasahau, nikamwambia nilikuwa na kwa hoteli kangu. My friend, hapo ndio nilijipata nikakuwa chief chef wa Waiguru. Mimi ndio napikanga na maisha inaendeleanga hivyo. So guys, changamuka, pika ni vitu zako, vitumbua zako kama hizi, usingoje kwenda kununua pesa nyingi. Pika leo, ikiharibika kesho itakuwa nzuri, kesho ingine. Hata sisi tulianza hivyo, sisi tumekuja tukijua kupika, tulifunzwa na tukajua. So venye hizo vitu zote nimekuambia, si uchanganyishe, alafu insha Allah tukifika wakati wa Ramadhani, hizi vitu zote tutakuwa tunapika na nyinyi na mtalani. Bora tu Waiguru kama atakuwa Mulika mwizi ananga shida, tushamzoea, lakini kama nitakuanga tu peke yangu na huyu mwenzangu, mimi nitakuwa nawatolea video process yote, unaona, maybe unaweza ukapika. Kwa hivyo usiwache watoto watu wanaendanga huko shule wanaambiwa wamekula pizza, na labda hata mali watoto wanaambiwa wamekula pizza ni mama zao amepika, si ati wamenunua. Pizza ni expensive, eh? Pizza ni expensive. Hata mimi niko nyumbani watoto wangu waliniambia nipike niwanunulie pizza, nikihesabu watoto 1 2 3 4 5 6, nikasema ni wengi na hiyo pesa sina. So kama unajua kupika utajipikia tu pizza twako kama utu tuzuri, una shape venye unataka, ukitaka kushape kikubwa shape hivyo. Na ukizoea kupika pika, my friend, kama unakanga tu pale nyumbani unanga kitu ya kufanya, anza kupika hivi na utaanza kuuzia watu, bora tu waweze wafike bei. Mi ndio ile kazi nilikuwa nafanya nikiwa Kenya, na insha Allah nikirudi Kenya hii bado ndio ile kazi nitaendelea kufanya, kwa sababu saa hizi nimepata maarifa zaidi. Hii kupika tunaambiangwa huku tupike huwanga inatusaidia sana, kwa sababu una learn na unapika vitu zingine haujui na unajua kupika. Na kwa sababu mimi nilikuwa mama kalungulungu, mama bajia mwitu, napika pilau mwitu, hizo vitu zote, sasa hii ninaweza enda nikafungue ka hoteli kangu inshallah, na nianze kuuza tu vitu twangu tu, kamoja nikikuuzia shilingi 10, 10 Kenya inafanyanga job ama 20. Mi nitatafuta tu venye nitajaribu tu nione kama niwauzie bei mzuri, mnunue, mnajua mkitaka mapiza mnajua mnaenda kwa Mama Pizza. Basi na hivyo hivyo nibadilishe jina, nijiitange Mama Pizza na maisha iendelee. So kama uko pale nyumbani, bembeleza mume wako, mwambie akununulie kaoveni kama haka kazuri, pikia mume wako hivyo hivyo. Ukiendelea kidogo, mwambie mume wangu, si unifungilie ka biashara, uninunulie, hata hakuna kitu utanunuliwa, ni unga na kupika, na kesho uende pale uambie watu unauza pizza, utakuwa na customer wengi, kwanza watoto. Na unaona watu venye nimeshape vizuri, my friend, eh? We ningoje nikikuja Kenya, kama unataka tushikane mkono tuanze kupika mapiza. So kama unataka niambie tu, andika hapo kwa comment uniambie nikuje Kenya tuanze kupika mapiza zetu tuuze na maisha iendelee. Na usikose kusubscribe kama huja subscribe, subscribe, tuendelee tu kufunzana vitu mbalimbali na ubarikiwe.